Uchaguzi wa FKF tawi la Trans Nzoia ulikamilika hapo jana ambapo viongozi wapya walichaguliwa katika nyadhifa mbalimbali. Evelyn Masinde alichaguliwa kuwakilisha kiti cha wanawake katika afisi ya FKF tawi la Trans Nzoia ambapo alijizolea kura 13 dhidi ya mpinzani wake wa karibu Jane Haende ambaye alijizolea kura 12. Katika nafasi ya uwakilishi wa vijana, William Okoth alimpiku mpinzani wake Rachel Nanjala kwa kujizolea jumla ya kura 21 dhidi ya kura 4 aliyopata Rachel Nanjala. Isaac Muchilu alitwaa kiti cha mweka hazina katika afisi hiyo ambapo alijizolea kura 13 huku akimpiku Jared Nyaberi ambaye alijizolea kura 12 pekee. Kulishuhudia ushindani mkali katika nafasi ya katibu mkuu wa FKF tawi la Trans Nzoia ambapo kulikuwepo na wagombea watatu katika wadhifa huo, huku Koril Bernard akiwapiku wapinzani wake wawili John Wafula na Ambrose Juma kwa kujizolea kura 13. Katika nafasi ya wenyekiti wa FKF Trans Nzoia kulishuhudiwa na makabiliano makali dhidi ya wapinzani wakuu wawili Isaack Munene na Francis Mayakula ambaye amekuwa akishikilia wadhifa huo kwa muda. Munene alimpiku Mayakula kwa kujizolea kura takriban 14 dhidi ya Mayakula ambaye alijizolea kura 11 pekee. Shangwe na mbwembwe zikishamiri baada tu ya Isaack Munene alipotangazwa rasmi kuwa ndiye mshindi wa kiti cha wenyekiti wa FKF tawi la Trans Nzoia. Munene ameshabikia uteuzi wake akiahidi kwamba ataimarisha idara ya michezo katika kaunti hii na ataka kuhakikisha kwamba Trans Nzoia inarejesha hadhi yake katika mchezo kandanda.
I think for us, one of the key things that we want to do is that progressively we'll be able to engage stakeholders and they can be able to see the difference, including you, the media, and you'll be able to be our judge. At times it's good when things are working, then you guys come on table and say this is what we need to work. But the first thing that we are going to do is to call for a stakeholders meeting, because our league has to go back.
Kwa upande wake Evelyn Nanjala ambaye aliteuliwa kuwakilisha wanawake kwenye afisi hiyo amesema kwamba wanapania kuhakikisha kwamba sekta ya michezo inaimarika, wakitaka serikali ya kaunti kuwekeza pakubwa kwenye idara ya michezo. George Etyang, Runinga Imani, kaunti ya Trans Nzoia.